Msimu wa 2024 uliofunguliwa Agasti 18 ambayo ilikuwa ndo mwanzo wa ufunguzi wa ligi kuu soka Tanzania bara imetamatika mwezi wa 6 tarehe 22 mwaka 2025. Msimu wa 24-25 umemalizika, bado bingwa hajapatikana, na mechi ya kiporo iliyosalia ni baina ya Young Africans wenyeji wa mchezo katika uwanja wao wa nyumbani Benjamin Mkapa, wakimkaribisha Simba Sports ambaye ni mgeni wao. Nipo na pasi mingi mingi, pasi milioni kwenye maeneo yake ya kujidai asubuhi ya leo. Kwanza nijue hali yako iko vipi kaka?
Ebana, fresh fire moto wale wote, naendelea tena kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema Jafet, nikiwa na afya njema tele, niko vizuri, niko fire, niko moto, ndugu yako nipo. Jana kama kawaida nimehudhuria ibada na jana miaka 13 na mwezi mmoja na Jumapili.
Kama kawaida.
Kama kawaida yangu nimeripoti jana kwetu sisi ilikuwa Ekaristi Takatifu.
Takatifu, okay.
Nimefarijika, nimefurahi sana.
Mwili wa Yesu.
Ndio maana yake, si unajua sisi wengine bwana tunapenda kushiriki ibada.
Ibada.
Yaani mimi kwa mfano kama mzee wa Mpasi napendaga sana kushiriki sana sana ibada. Na jana Jafeti, kama kawaida yetu, jana tulianza na Mwanzo 14 18 mpaka 20, tukaja tukapiga Wakorinto ilikuwa 11 23 mpaka 26, tukamalizia Injili ya Luka kate mitano na samaki wawili.
Samaki wawili.
Wanamume walioshiba walikuwa wako watu 5,000.
Bana, hapo mikate mitano samaki wawili.
Watu 5,000 samaki wawili. Akamwambia sasa, ila akamwambia ndio hivyo, akamwambia haina neno, wekeni mistari ya watu 50 50. Watu walikula vikapu 12 vikabaki mabaki yale yamejaa, si unajua.
Madude yamejaa. Sasa kama unavyomuona Sterling Luka kwenye mikate yake mitano na samaki wawili, ndivyo itakavyokuwa kwa wanaume 22 kuupigania mpira mmoja katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwako pasi milioni, zimemalizika mechi 29 ambazo mnyama Simba Sports amecheza. Kwanza msimu kwako mtazamaji, lakini vile ambavyo maandalizi yako yalivyo kuelekea mchezo wenyewe wa dabi ya Kariakoo.
Kwanza yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, moja wapo washabiki ambao nimehudhuria mechi zote 29, zote 29 sijakosa hata mechi moja.
Hata mechi moja.
Za mikoani kote nimekwenda, mikoa yote ambazo timu zilikuwepo kote nimekuja, nilikuwepo na sehemu ambazo labda kulikuwa Jumapili nadondokea kwenda kwenye ibada, kote nimeshiriki vizuri, nimeona ligi inavyochezwa.
Ilipokanyaga Simba milioni alikuwepo. Okay.
Kwa kifupi bwana, mimi kwanza kabisa namshukuru sana mwekezaji wetu Mohamed David Mo, namshukuru sana Mo mpaka hapa tulipofikia timu yangu ya Simba Sports. Usajili alofanya mwekezaji wetu ni mkubwa, usajili ule ambao hata slogan yetu ya ubaya ubwela umeonyesha kwamba ubaya ubwela ni kitu cha aina gani. Nashukuru vile vile technical bench kwa ujumla, Fadlu David Gadola Mwembamba na wachezaji kwa ujumla na madaktari wa Simba Sports, huduma zao Edwin Kagabo na jopo lake zima kwa ujumla, jinsi majeruhi wetu hawakuwa wanachukua muda mrefu sana kwa tiba zao, yeye Edwin pamoja na wenzake, jinsi walivyokuwa wameweka mazingira, bila kumsahau Vasco da Gama. Unafahamu Vasco da Gama Simba Sports?
Nani huyo?
Abbas mratibu wa kujua Simba leo italala hoteli gani.
Mzee wa chocho kwa chocho.
Sasa wengi hujua wanashindwa kuelewa Simba kabla haijafika yeye anakuwa tayari Vasco da Gama Abbas tayari
Mwenyewe anajiita Gasco Jen.
kashafika, kashajua Simba italala hoteli gani, itafanya vipi, itafanya vipi. Na kwa kweli nawashukuru sana mashabiki wenzangu wa Simba Sports wa matawi mbalimbali ambao tulikuwa tukitembea mikoani kwenda kuisupport timu yetu. Yote kwa yote namshukuru sana Mungu wangu tukiwa na afya njema tele. Na kwa nini napenda kumshukuru Mungu? Unajua safari ni hatua, mnasafiri mechi zote bila gari yenu hata kupata pancha, kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu sana sana.
La kushukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo kingine namshukuru Mungu kwa watu walikuwa wanakebei timu yetu kwamba hii timu Simba kwa rotation waliofanya karibu wachezaji 14 haitofanikiwa kwa miaka miwili ya karibuni.
Ijipe muda.
Hasa wale wachambuzi, rafiki zako wewe, wale wachambuzi Kanyela Mumo, wao kila Simba tukifanya zuri kwao inakuwa baya tu.
Sio kwamba nyie ndio mnaona baya, ila wao wana lengo la kujenga bwana.
Bro, unaingia fainali ya shirikisho mtu anakuambia Simba hamna. Yaani unaona kabisa, yani mtu anakuwa na ile kisununu, kisebusebu na kilolopapo ile kilo, yani kinakunja kama kindoano ndoano fulani.
Sawa.
Ila ifike wakati hawa wachambuzi Kanyela Mumo, mimi najua maisha ndio yanaochagiza yale.
Okay.
Yani ni maisha. Mtu anakuwa anaishi kwa maisha ya bahasha, kwamba leo wewe kaiponde Simba bahasha yako hii hapa. Yani ndio maisha ambayo waliojiwekea, lakini hawajui kwamba kuna Mungu.
Okay.
Mungu ana ile kitu katika amri zake 10 zile alompa jina langu mimi Musa, ipo siseme uongo.
Musa.
Nyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Mpeni.
Quality ya wachezaji wangu wa Simba Sports, uchezaji wao hakuna ambaye aelewi. Kila mechi kwetu sisi Simba Sports inakuwa kama finali. Timu zetu zote hizi za hapa za kwetu ndani hapa zikicheza na timu yetu ya Simba Sports inakuwa kila mechi inakuwa kama ni finali. Kila mechi inakuwa ni finali. Hii nacho imetusaidia sana sisi Simba Sports mpaka hapa tulipofikia bro, kwa mtazamo wangu wa ligi kuu, kwa sababu mwanao huwezi ukampeleka international school hapo hapo sasa unamfuata mwalimu wa international school unamwambia bwana, hii nataka mwanangu uone, unampa tu majibu tu atumie akili yake mwenyewe. Kwa hiyo Simba Sports, mazingira wachezaji wangu kila mechi finali, kila mechi gando keke gando kaka, ukiweka mguu tumeweka kisigino, ukiweka kisigino tumeweka mguu, ukiweka kichwa tumeweka ndosi. Kwa hiyo hii imetusaidia mpaka hapa tulipofikia. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu, ndio kama mwenyewe unavyosema, jana ndio ilikuwa ni mechi yetu ya mwisho ya kumaliza katika uwanja wetu wa pale nyumbani wa KMC. Haya mengine sasa bado ya dabi bado taarifa mpaka sasa hivi bado sijaipata, lakini
Dabi. Sasa taarifa hujapata wapi?
kutokana na lile tangazo lile, tunakuwaga na tangazo kwamba tuna mechi yetu
Lipi? Yaani mnatangaza zaidi ya lile la bodi ya ligi kwa tarehe iliyopangwa?
bro. Kama tukichukulia bodi ya ligi walituambia kuna tarehe 8. Yupo kiongozi mmoja kabisa wa watani kasema hatashangaa akiona kama kutakuwa kuna mechi nyingine zaidi ya hii tarehe 8. Yaani kaandika kabisa atashangaa kama ataona kuna mechi nyingine ya tarehe 8.
Mechi nyingine.
Lakini mimi hapa mzee wa mipasi milioni, unajua Jesus katika wale wanafunzi walioacha wale 12 wale, unajua wale wote kila mmoja ana kizazi chake kipo.
Naam.
Mimi kama slogan yangu ni yule Tomaso.
Kabisa. Okay.
Mimi slogan yangu ni yule Tomaso.
Tomaso alikuwaje?
Kwa Tomaso mpaka ahakikishe kweli hichi kitu kweli kipo, ahakikishe.
Ajihakiki. Okay.
Pamoja kwamba alikuwa na Jesus kweli, anakwenda naye kule, anazunguka naye kule, anakwenda anaona, akaja akaambia bwana hivi bwana, tayari bwana tumeonana naye bwana, kaya mimi mpaka nione na nihakikishe kweli ile alikutobolewa na misumari ndio yeye bwana mkubwa.
Ndivyo?
Akamtokea bwana ndio mimi, wewe Tomaso njoo, ili wewe hivi na hivi, basi akameisha pale. Kwa mimi sasa, kwa nini naongelea? Kwa nini naongelea kama mimi mzee wa mipasi mingi mingi, kama kwa nini nasema kama Tomaso? Mimi mpaka nihakikishe hiyo tarehe 25 imefika salama na mimi nimefika salama, ndipo labda ndo nitakwenda kwenye uwanja wa Lupaso kwenda kuangalia timu yangu kweli ipo. Na kingine kesho tarehe kesho,
Yaani unaenda kuiangalia kama ipo, sio kwamba kuna mchezo.
ndio maana yake.
Lakini wewe unautambua mchezo.
Anatambua mchezo utakuwepo.
Upo au upo? Na wewe utakwenda uwanjani.
Mimi kama mimi si mtu wa football. Mimi ujue ni mtu wa football.
Okay.
Nitakwenda uwanjani kwenda kuhakikisha timu yangu kweli naye inakuja.
Ndio.
Kwa mimi najua itakuwepo, lakini nataka nihakikishe kweli itakuja.
Kwa hiyo unaenda kuhakikisha.
Kwanza nitaanza kuhakikisha kesho.
Sasa kwenye place. Hapo mbivu na mbichi itajulikana.
Umenielewa? Utomasi wangu kwanza naanza kukamilisha.
Sio mbali. Kesho saa 5.
Umenielewa?
Okay.
Na usipokwenda kwenye presi kuna kuwa na nini ile fine tunapigwa.
Fine, lazima utapigwa.
Na hapo sasa utomasi wangu kesho sasa ndio nataka nipate goal kweli.
Kwa hiyo kesho itakupa mwanga.
Wa kujua utomasi wangu.
Licha ya kuitambua tarehe 25, lakini bado nataka kuhakikisha.
Ndio maana yake. Nikishagundua timu yangu imekwenda kwenye mazoezi, kwanza kwenye press ndio inaanza, afu inakwenda kwenye mazoezi ya mwisho wa game.
Sasa jana niko pale KMC nikashangaa drill machine Kibisawe
Ndio. Mpanzu Elie.
akawa na troti tu. Haingii ndani, yeye ana troti tu. Sasa nikawa najiuliza muda mwingi tu, akawa
Kwa kwamba kuna mchezo hujacheza au umecheza dabi ya mkondo wa pili?
siku zote si wanasemaga
Yaani wanasemaje sasa?
tunamaliza mechi ya nyumbani tunakwenda kucheza mechi ya ugenini. Kama tuko Zanzibar nafikiri. Kwanza mimi nawapongeza sana mashabiki wenzangu wa Simba Sports. Nawapongeza sana kweli, Simba Sports kweli watu wa football. Tulicheza mechi fulani 4 katika uwanja wetu wa nyumbani pale. Bandika bandua, mechi siku tatu, mechi siku moja, mechi masaa, mechi tukazipiga zote, Mungu akawa ametusaidia. Tukaenda Zanzibar tukapiga ile finali. Finali na wale nani wale waliotudhulumu wale.
Au wanaitwa RS Berkane.
Waliotudhulumu wale. Berkane waliotudhulumu finali. Ile ndio wametudhulumu ile finali.
Ile finali.
Finali ile wametudhulumu kope. Ile wametudhulumu kabisa, wametudhulumu ile finali ile wametudhulumu. Hilo halina mjadala.
Sawa.
Tunarudi, amini usiamini. Kuna mchezaji mmoja mimi namwambia tuna mechi tunakwenda kucheza Singida. Tunakwenda kucheza Manyara.
Manyara kwa rapa.
Tunakwenda kucheza mechi Manyara. Yule mchezaji amini usiamini. Kaniambia mimi kwamba hamna, hiyo mechi itakuwa haipo. Umeona? Hiyo mechi itakuwa haipo kwa vile ilikuwa karibu mno.
Haipo. Karibu.
Lakini sisi sio tuna upepo, yani upepo yani sio unakuaje hapa? Kama tuna hawafuatilii sijui watu hawataki kujua ratiba zetu, yani kutuonea hata huruma fulani ya wachezaji jinsi wanavyopambana vile. Basi yani hata mchezaji anasema tunakwenda kule bro. Nikamwambia tunakwenda sisi Manyara. Yule yani yeye fikiria ni mchezaji lakini akawa anatuonea huruma sisi mashabiki. Mtateseka sana, nimetoka Zanzibar.
Sababu nyie si mnasafiri kwa safiri wa kima?
Uso akiba na kama unavyojua kwa gharama zetu.
Sio kima.
Na mimi shabiki mwenzangu, ile safari ya Manyara akwenda mwili umekataa kabisa na watu wengi wanaambiwa.
Kabisa.
Yani mwili ulikuwa ushakata. Kila yani mwili umekataa.
Hautaki
Sasa sembuse kwa wachezaji, lakini sisi kwa vile ni watu wa football na timu yetu imeundwa kwa ajili ya kucheza mpira. Timu yetu imeletwa hapa Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, hadi CAF wanajua kwa ajili ya kucheza football. Hakuna aliyolalamika, tumekwenda tumecheza, matokeo yakawa sio rafiki. Yote kwa yote, na tuambie tu mashabiki wenzangu, tukae mkao wa kula. Hatuwezi kuachia watu wachukue kombe kama hawajamkaba Mpanzu.
Wewe una wasiwasi?
Wasiwasi wa
Dabi.
Simba sio kuko Simba nyatili bro. We Simba. Ukishakuwa Simba lazima ujione. Na mnyama Simba bro, Jafe, narudia tena kuambia watu, kuwarudishia kumbukumbu. Sisi asili yetu ni mnyama ule Simba. Kuna asilimia, kila mnyama ana asilimia yake, hata binadamu ana asilimia yake ya kujisikia afya yake iko vipi na mambo mengine, au sio? Hata kwenye hizi timu. Ndio maana kwenye timu utakuta kuna ball position, labda hii imekwenda hivi, imekwenda hivi, imekwenda hivi.
Kabisa.
Hasa asili ya mnyama Simba, 75% wana struggle. Struggle kwenye ndio kama huko.
Okay.
Mara ufanywe vitimbu, ufanywe vihendo, ufanywe vielele, ufanywe vinini. Lakini Simba unatakiwa lazima uwe imara. Kwa sisi Simba Sports, hata kama tutaambiwa tutacheza mechi sio tarehe 25. Tutaambiwa tutacheza mechi, kwa mfano wakisema tarehe 25 tutacheza mechi na watani. Wakisema tucheze nao tena tarehe 27 ya marudiano, popote pale sitoko tayari. Kwa timu tuliokuwa nayo Simba Sports. Yaani hiyo ndio Simba bro, uzuri wake ndio kwa hapo.
Umemaliza Simba Ulaya, dabi ipo tarehe 25. We kama una wasiwasi kwa kauli ya Murtaza Mangungu, utakuwa sio mwana Simba. Wana Simba wenyewe wanakwambia huwezi ukachukua ubingwa bila kumkaza Elie Mpanzu, yeye anamuita drrrr mashine. We hatari, kumbe Mkapa pale tunaenda kushuhudia sasa burudani tarehe 25. Maliza hilo basi.
Kumkaba sio kumkaza, kumkaba.
Kumkaba, nimesema kumkaza.
Kumkaza kama nani
Basi kumradhi, kumbe nimetamka kumkaza. Okay.
kumkaba, kumkaba Elie Mpanzu Kibisawe match no.
Kumkaba. Okay. Drill mashine. Hatari, eh?
Kichwa cha nyoka kibebi mzigo na kwale mwezi njiwa, na kutaka kujua umuhimu wa makalio, weka ya kichwa tu bro.
Kuda dadadeki Simba Ulaya. Kwa Mkapa panaendeka vizuri tu.